Probably couldn't count past four. Introducing
Safari ya Msafiri na Supah Hukah.
Where are you going? Everywhere.
Siku chache baada ya mauaji ya polisi wa utawala katika maeneo ya Kapedo, Rais Uhuru Kenyatta aliyazuru maeneo hayo na akaonekana mwenye machungu na mwenye ukali mwingi.
Hata mkiwa watu wangu,
Hata kujibu apige jalo
kuna wenzenu ambao wamefanya kitendo ya kinyama.
mimi ara wanabogi ase yo omita yuyo
Leo hii niko hapa mkiwa mmechukua maisha ya askari karibu 20 hapa hapa.
omita yete awanyu.
Huku wazee wa vijiji wa maeneo hayo wakitoa vijisababu kuwa vijana wao waliwaua polisi wa utawala kimakosa.
Kichokile war KPR yende war yo toji yelesos alla KPR kijibu serikali.
Hii maneno yenye ilifanyika, bwana mtukufu Rais, ni kwamba wale walikuja wenye walikuwa wanakuja kufanya operation waliingia na KPR. Sasa vijana wanafikiria ni KPR, hawakujua ni polisi.
Kwamba hii kwa Kiingereza inaitwa mistaken identity. Mistaken identity, sijui walikuwa na shida yao na majirani zao, ikawa upgraded, wakaanza hata kuchokosana, hata wakitafuta KPR again ambao ni watu wa serikali, KPR kutoka Turkana. Waligundua kwamba mambo haya yametendeka, it was too late.
Lakini hata baada ya hayo yote hawakuweza kuituliza ghadhabu aliyokuwa nayo Rais Uhuru Kenyatta.
Hata kama mnasema mlikuwa mnafikiria mnapiga sijui nani, hata hawa pia ni binadamu, na kama kuna shida kati yenu, njooni mtuite tusuluhishe.
Wakamuomba awape siku 14 warudishe silaha walizopokonywa wale askari, lakini rais akadinda na kuwapa masaa 24.
Lakini nataka niseme hivi,
Olomiramuelo
mimi silaha hizo ambazo zilichukuliwa kutoka hawa askari, mimi sitaki kungojea wiki 2, nataka zirudishwe leo. Lazima mnajua wako wapi. Lakini leo
oloyasetio.
mimi nimesema hizo silaha na wakufanya hivyo warudishwe, warudishe hiyo silaha, wakufanya hivyo watambuliwe, kwa sababu hata kama wako kule ndani huko unasema tutawafuata mpaka huko ndani.
Huku rais akitoa onyo kali kwa wale wanaoendeleza vitendo vya uovu.
Lakini hakuna shida ambayo itaweza kutatuliwa ikiwa mtu anaweza kuchukua silaha apige mwenzake, auwe mwenzake. Lakini zaidi, mwananchi wa jamhuri hii ya Kenya, raia wa jamhuri hii ya Kenya achukue silaha aweze kupiga askari wa taifa letu la Kenya risasi.
Muda waliopewa kurudisha silaha ulipomalizika, wanajeshi wa Kenya wa KDF wakatumwa kwenye maeneo ya Pokot, Baringo na Turkana ili kusaidia polisi katika kutafuta zile silaha zilizoibiwa kutoka kwa polisi wa utawala.
I believe there is a go-ahead that was given by Parliament on the 5th of December 2013. And under that approval by Parliament, we are allowed to make sure that we work together with the National Police Service in making sure that those places are free from trouble.
Huku viongozi kutoka maeneo yaliyoathirika wakiukaribisha uamuzi wa serikali.
The case study in Uganda is very clear. It is the military which has pacified that area. KDF should not operate in Somalia, in Liberia, when Kenyans are suffering in this country. It is above the police.
Hiyo kushambulia askari ya polisi ni kushambulia Kenya, because policemen are people who are deployed to maintain peace and security. On our behalf, we pay them.
Zimepita siku kadhaa tangu wanajeshi kupelekwa maeneo ya Kapedo, lakini madhara yao tayari yameanza kusikika na kuonekana kutoka kwa wananchi wa maeneo hayo. Alex Chirchir ni mmoja wa waathiriwa wa vitendo vya wanajeshi, huku akisimulia yalivyotokea.
Sa kugutuka tukaamka, alafu wakasema fungua mlango. Sasa wanagonga, tukafungua mlango, hata tujaingia wameanza kutuzaba makofi hapo, teke, mangumi hapo hivyo, ndo tukaanguka chini. Ndio unaona vile nimeumia hivi, na kutuambia toa bunduki. Hiyo tu lengo yao ni kusema toa bunduki, umeficha wapi? Na wanasakanya sakanya.
Na si Chirchir peke yake. Isaac Chelimo ni mwanabiashara katika maeneo ya Kapedo aliyekutana na madhara ya wanajeshi.
Fanya biashara. Katuambia nyinyi ndio mtatuambia bunduki zetu siko wapi na nyinyi ndio mliua askari. Wakaanza kutupiga piga ndani ya nyumba. Nilipofanya hesabu asubuhi kuangalia pesa zangu nikagundua nimepoteza 50,000.
Huku wanakijiji wengine wakipoteza hadi familia zao.
Kila kitu ile mzuri ilienda. Na wakatandika mzee, wakatoa manguo, wakapeleka mzee, hata sijui mzee wangu ako wapi mpaka saizi. Watoto wawili sijui wako wapi mpaka saizi. Mpaka saa hii sijui wako wapi. Hiyo ni kilio changu sana.
Matukio na madhara yaliyotokea baada ya wanajeshi kupelekwa katika maeneo ya Kapedo yamepelekea wanasiasa wakiongozwa na Asman Kamama kujitokeza na kupinga vikali hatua ya serikali ya kuwapeleka wanajeshi katika maeneo hayo.
Is this an operation meant to actually arrest the perpetrators and disarm, or economic sabotage? Are they any different from the people who actually perpetrated this massacre? The lorries that are supposed to take food to Tiaty have been blocked. What does that? That is an total infringement on Chapter 4, the right to have food.
Maoni yanayopingwa vikali na Inspekta Mkuu wa Polisi David Kimaiyo.
We have given our lives for the people of this country, including those who been pointing fingers to us, who want to enable that person or individual persons or a group of persons to be point fingers. He is assured of his security by the same people who is accusing or is being pointed a finger.
Naishi, natumaini, najitolea daima Kenya, hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi.
Zimepita takriban siku 8 tangu wanajeshi kuingia Kapedo, na kufikia hapo jana silaha zote zilizopokonywa wanapolisi wa utawala zilikuwa zishatwaliwa na serikali. Yamekuwa ni makala maalum kuhusu matukio yanayoendelea katika maeneo ya Kapedo. Kwenye Safari ya Msafiri ni mie wako Supah Hukah.
Ni Safari ya Msafiri na Supah Hukah.